Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho inawezekana hujawahi kufundishwa hapa duniani. Lakini nataka nikwambie, ukiona una tabia hizi, ndugu yangu, kila mwanaume atakukimbia. Tabia hizi wanaume wanazichukia kuliko unavyodhani. Ya kwanza, mwongeaji sana. Mwanaume ni mtu ambaye anahitaji akili yake iwe imetulia muda mwingi sana, hataki kelele. Ni kweli unahitaji ndoa, lakini kumpigia pigia kelele haitosaidia. Ni kweli unahitaji utimiziwe haja zako za msingi, lakini kupiga kelele na kuongea sana hakusaidii. Unachotakiwa ni kujua hekima ipi uitumie muda mwingine hata ya kuweka mipaka na kukaa kimya, au muda mwingine kuanza kujifanya kama unajitoa fulani. Hicho ndo kitamstua aweze kujua. Lakini ukiwa ni mtu wa kuongea ongea, mbea mbea, unapiga piga kelele hadi unamsumbua kichwa, ndugu yangu, utaachwa mchana kweupe au utakimbiwa mchana kweupe. Tabia ya pili ambayo wanaume asilimia nyingi kubwa wanaikataa ni tabia ya kuonesha wewe ni muhitaji kupitiliza. Tabia hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha wanawake wengi kuachwa. Kila wakati unataka upigiwe simu, kila wakati unataka utumiwe message, kila wakati yeye ni muhitaji, wewe mbona hujanitafuta, wewe ulikuwa wapi, uko na nani, unafanya nini? Hii ina maana ni nini? Hii unavuka mipaka alafu pia unamnyima uhuru. Sasa unapovuka mipaka ukamnyima uhuru mpenzi wako, hiyo sio tabia njema, ni tabia mbaya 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 kupitiliza. Lakini tabia ya tatu ambayo nakushauri iache, wanaume wengi hata na mimi na wenzangu wengi wanaikataa, hawaipendi, ni utegemezi. Mpo kwenye uchumba lakini umegeuka ni kupe, unahitaji msaada, yani unalazimisha, nipe hiki, ninunue hiki, wewe kweli unanipenda, mbona mwenzangu fulani anafanya hivi? Ndugu yangu, usipokuwa na maisha yako, usipokuwa unajitegemea kwanza kabla ya kuwa na mtu, ina maana unaenda kuwa mzigo. Na hakuna mwanaume yeyote ambaye anatamani aoe mwanamke ambaye ajishughulishi mzigo wa kuja kumchukulia vitu. Ina maana ukibeba wewe mwili wako tu bila kitu cha kufanya ukaenda, ni sawa, mwanzoni itakuwa sawa, lakini baada ya kuzoea, baada ya mahaba kuisha, atakugeuza kama kanyagio na ataanza kukupuuza. Muda mwingine hata hizo huduma asikupe, kwa sababu ataona ameleta mzigo kwenye maisha yake. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri usikifanye kwa sababu kinawachukiza wanaume wengi, ambacho huwa wakipendi sana, ni pale ambapo unakubaliana na kila kitu. Ni mtu ambaye huwezi ukatoa mawazo, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu kupitiliza, ni mtu ambaye unatia huruma kupitiliza, ni mtu ambaye unakubaliana na kila kitu kupitiliza, ni mtu ambaye yani imefikia hatua ni kama wewe huna ubongo, huna fikra, huna mawazo, huna maono na huna ndoto, huna mwelekeo. Wanaume huwa wanahitaji mwanamke msaada ambaye analenga na yeye kuchangia kwenye process ya kufanikisha mahusiano fulani au ndoa fulani au mapenzi fulani. Kwa usipoonesha ile active participation kwenye something, you don't have anything to think about it. Ina maana utachukiza, utaonewa, utanyanyaswa na mwisho wa mwisho utakosa mvuto. Mvuto wako ni matokeo ya kuwa na kitu cha thamani kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.